Upo feki, lakini mimi namba moja kabisa yani kwamba ndo nzaliwa natoka Kojani namba moja, si unajua?
Kwa kiasi gani hasa umefurahishwa na mchezo huu?
Bwana, kiukweli mimi mchezo umenifurahisha, tumepata matokeo kwa mpaka sasa hivi tunafurahi, ila matokeo hajaniridhisha sana kutokana na jamaa kwa kutoka sio sana kutokana kwao kidogo ile sio wazuri, figisi zinakuwa nyingi sana.
Mbona sana? Eh bana, figisu gani mzee wangu?
Figisi zinakuwa nyingi sana.
Kwa hiyo umeona mengi hapa.
Matokeo kukosa nyumbani na kunaumia roho sana.
Sasa figisu ambazo unazungumzia ni zipi?
Bwana, ticha yetu hakuna mkono wa mtu, ila kiukweli kitu kimoja, ukipata nafasi moja natakiwa uitumie.
Au unadhani kuna mkono wa mtu hapa?
Ukipata nafasi moja natakiwa uitumie, wenzako hawezi kukuacha kabisa yani. Ticha yetu aliangalia hili jambo kwa hapa mpaka tutakapotoka hapa. Sisi tushapita tukijaliwa, haina shaka. Ila kitu kimoja, nafasi ukipata moja, ukipata mbili natakiwa uzitumie. Wenzetu kama nafasi kama zile alizopata cheze yao hawezi kukuacha mtu. Yaani kwamba iko hivyo, mimi Simba inaniuma.
Kwa hiyo nadhani sasa nafasi hii moja imekosewa au ndio mchezo au ni uzembe au ni nini sasa?
Haijakosewa, ndo mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ukitokea na makosa ndo anavyokuwa. Ila ticha yetu angalie nafasi ikipatikana moja au mbili zitumiwe, tupate matokeo ambayo kwamba tunafuata kwenda mbele. Ujue hii ni klabu, yani ni klabu bingwa. Ukitoka hapa ukifika maeneo yako hawezi kukuacha kabisa, na kama wale. Bekeo namba 2 imefanya kazi kubwa sana, namba 3 sana.
Bwana.
Kwa sisi tunaomba picha kubwa, tunamwachia mchezo unaofuata atupe matokeo tupate kushinda. Hilo ndo tunaloomba sisi kama Ubaya Ubwela wana Simba.
Kama ni haya yaliyotokea hapa visiwani Zanzibar, na mkiwa na confidence, mkiwa mna advantage ya mashabiki ambao wamekuwa wakishajihisha mchezo huu kunoga zaidi, unadhani kule sasa mashabiki wa Simba pengine watakuwa wachache sana katika uwanja wa huko South Africa, unadhani mtafanya vizuri kama ambavyo unavyotarajia?
Hapa tulikuwa watu 15,000, lakini kule hatuwezi kufika watu 150. Shafahamu. Kwa hiyo vibe la kule linakuwa kubwa zaidi. Shafahamu, kutoka na vibe la kule linakuwa kubwa zaidi, hatuwezi kutoboa, yani tumeshindwa kwetu, ni tupambane game inayofuata kwa vyovyote vile. Tupambane, tupate matokeo, tuende mbele, tucheze finali. Hilo ndo tunaloomba sisi kama sisi wana Simba.
Bana mashabiki
Unahisi nani alaumiwe leo? Apewe mzigo wa lawama.
Kiukweli lawama haiwezi kutokea kwenye mchezo wa mpira. Lawama ni kwetu wote. Kutokana nini? Mashabiki tumekuja, wachezaji wameonyesha walichokuwa nacho, mshafahamu eh? Isitoshe si kwamba tutatoka hapa kwenda nyumbani kwao. Tupate nafasi moja tuitumie. Tukitumia nafasi moja, tukipata mbili tukitumia, tayari tumefunga hesabu buku.
kabisa kabisa. Ukipata nafasi ya kumwambia kocha ni umakini gani ambao wewe umeuona ambao kocha anatakiwa utazame zaidi, ambao wapinzani wamekuwa wanatumia kama njia ya kuweza kudefense ama kusababisha leo Simba mmeshindwa kupiga zaidi ya goli 3 au pengine mpaka 4 au mpaka 5?
Bwana, kiukweli jamani wazuri sana.
Kwa upande upi sasa?
Kwa upande, yani kiufupi, yani kwa upande wa defense, yani wale mabwana wamekaa vya kutosha kabisa yani.
Tufafanulie sasa, funguka.
Kwa ili upangue upate goli namba 2, namba 3 au ndio walikuwa wamekaza. Ushafahamu? Ukipangua zile tu namba 2 namba 3, basi tunaweza kupata matokeo hapa mpaka nyumbani.
Hakika kabisa.
Hakika hivyo ndo anavyokuwa. Sisi tunaomba ushindi wana Simba. Tushaitwa makarobo.
Na
Tushafika makanusu. Unaona sasa hivi tunataka tufike.